You very much all the pastors, all the leaders and all the members. Bwana akaweze kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. This opportunity, as I begin, I begin with a story. There was a young man who was carrying some burdens with him. He was carrying rejection, he was carrying persecution, he was carrying a lot of burdens with him, a lot of problems with him. Sijui tutafanyaje.
Alikuwa amebeba mizigo mizito vile amesema.
He was carrying rejection.
Alikuwa amebeba kukataliwa.
He was carrying persecution.
Alikuwa amebeba mateso.
He was carrying discouragement
Alikuwa amebeba kushushwa moyo
and many other challenges.
na mambo mengine mengi.
So he used to walk with them.
Kwa hivyo alikuwa anatembea nayo.
As he walks, he picks others.
Alipotembea anaendelea tena kuokota mengine.
As he walks, he picks others.
Akitembea anachukua mengine
Until the time came when the burdens were too heavy on him.
mpaka alipofika mahali akalemewa na ile mizigo,
So he reduced his space of walking.
akapunguza nafasi ya kutembea,
The burden became too heavy.
mizigo ikawa mizito sana, hangeendelea kukimbia,
He could not run. He could not climb a small hill.
hangepanda hata mlima wowote.
So one day he met an old man.
Siku moja akakutana na mzee.
And the old man told him, "You have carried all these burdens.
Mzee huyu akamwambia, umebeba hii mizigo yote, si mambo mabaya, ni mambo mazuri.
They are not bad things. They are good things. So you can use these burdens to do something.
Kwa hivyo waweza tumia hii mizigo kufanya kitu.
Take these burdens as stones to build something."
Chukua hii mizigo kama mawe ya kujenga kitu.
And the young man started to use the burdens to build a hall.
Na huyu kijana akachukua hii mizigo kujenga jumba.
He took the burden of rejection, he used it to build a hall.
Akachukua ile kukataliwa akajenga jumba.
He used the burden of discouragement, he used it to build a hall.
Akachukua ile ya kushushwa moyo pia akaendeleza kujenga.
And he stood aside, only to realize that he has become light
Na akasimama kando, akatambua kwamba amekuwa mwepesi sasa baada ya kujenga ile jumba.
after building the hall. And he realized that the hall that he has built was used for protection.
Na akagundua kwamba kile ambacho ametumia kujenga imemzuia sasa ulinzi.
He realized that the wall that he had built was used as a shield.
Ile ukuta aliyokuwa amejenga sasa umekuwa kivuli.
And he realized that he has put down the burden that he was carrying.
Akagundua kwamba ameweka chini mizigo aliyokuwa anabeba.
And therefore, I'm here to encourage us this morning
Kwa hivyo hii leo asubuhi nataka kuhimiza
that you are here with burdens that you are carrying.
eti uko hapa na ile mizigo ambayo umebeba,
You are here with the burden of rejection.
uko hapa na ile mizigo ya kukataliwa,
We were here with the burden of persecution.
uko hapa na mizigo ya kuteswa,
You are here with your family burden.
uko hapa na mzigo wa familia.
Umebeba mzigo wa damu ya ukoo.
Carried the generational burden.
Yeah, you have carried heavy burdens in your heart. You are carrying someone in your heart.
Umebeba hata mtu ndani ya moyo wako.
But this morning I want to tell you, use the burdens you have to build a hall.
Hii leo asubuhi nataka kukwambia, tumia huu mzigo uliobeba kujenga jumba.
Use the burdens you have to build a hall.
Tumia huu mzigo kujenga hii jumba,
A wall that is going to protect you.
ukuta ambao utakuzingira,
The wall that is going to shield you.
ukuta ambao utaleta kivuli chako,
The wall that is going to restore your life.
ule ukuta ambao utarejesha maisha yako.
The more you are going to leave those people you are holding in your heart,
Wakati utakapoacha wale watu umeshikilia ndani ya moyo wako,
the more you are going to leave the church that you are holding in your heart,
wakati utakapoachilia ile kanisa ambalo umelishika ndani ya moyo wako,
the way you are going to leave the family that you are holding in your heart,
vile utakavyoachilia ile familia ambayo umeishika ndani ya moyo wako,
is the time you are going to receive redemption.
hapo ndipo utapata ufufuo.
And my topic today is redemption.
Kichwa cha leo ni ufufuo.
Bwana Yesu asifiwe.
Na Yesu asifiwe.
Redemption.
Ufufuo.
Redemption
Ukombozi, sorry, ukombozi.
Ya ukombozi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nehemiah chapter 3.
Nehemia sura ya mlango wa 3.
Ndahitaji msomaji mzuri wa Kiingereza anisomee.
A good English.
Nehemiah chapter 3. A good English reader.
Nehemia mlango wa 3.
Nehemiah chapter 3, a good English reader.
Nehemia mlango wa 3.
Sheep. The high priest and his fellow priests went to work and rebuilt the sheep gate. They dedicated it and set its door in place, building as far as the towers of the hundreds, which they dedicated, and as far as the tower of Hananel. The men of Jericho built the adjoining section, and Zaccur, son of Imri, built next to them. The fish gate was rebuilt by the sons of Hassenaah. They laid its beams and put its door and bolts and bars in place. Meremoth, son of Uriah, the son of Hakkoz, repaired the next section next to him. Meshullam, son of Berechiah, the son of Meshezabel, made repairs, and next to him, Zadok, son of Baana, also made repairs. The next section was repaired by the men of Tekoa, but their nobles would not put their shoulders to the work under the supervisors. The Jeshanah gate was repaired by Joiada, son of Pasel, and Meshullam, son of Besodeiah. They laid there its beams and put its doors and bolts and bars in place. Next to them, repairs were made by men from Gibeon and Mizpah, Melatiah of Gibeon and Jadon of Meronoth, places under the authority of the governor of Trans-Euphrates. Uzziel, son of Hananiah, one of the goldsmiths, repaired the next section, and Hananiah, son of the perfume makers, made repairs next to that. They restored Jerusalem as far as the broad walls.
Amen. Let's stop there because it is talking about repairing the walls of Jerusalem.
Inazungumzia kurekebisha ukuta wa Yerusalemu.
And therefore, when you look at Nehemiah with the sermon of today about redemption,
Na kwa hivyo unapoangalia Nehemia kulingana na ile kichwa cha leo cha ukombozi,
you find out that the world, Jerusalem was a beautiful city.
unapata kwamba Yerusalemu ilikuwa ni mji mzuri.
Jerusalem was a place where someone could desire to be.
Yerusalemu ni mahali ambapo mtu angetamani kuwa.
Jerusalem was a place where God had worked his maximum to ensure that it deserves to be the way it was.
Yerusalemu ni mahali ambapo Mungu alikuwa ameitengeneza, yani iwe ile nafasi, iwe mahali ambapo kweli ilivyo, iwe vile inafaa iwe.
And therefore, the destruction of the walls of Jerusalem
Kwa hivyo kuangusha kwa ukuta wa Yerusalemu
brought Jerusalem into shame,
ilileta aibu kwa ule mji,
brought Jerusalem into disgrace,
ilileta aibu katika mji,
brought Jerusalem into a manner that people could not desire or admire to be there.
ilifanya Yerusalemu watu wasitamani mahali pale.
But the time came when God wanted to redeem or restore Jerusalem.
Lakini ikafika wakati ambapo Mungu alitaka kuleta ukombozi katika Yerusalemu.
That's why he thought of rebuilding the walls of Jerusalem.
Na ndio maana akafikiria kuhusu kujenga ule ukuta wa Yerusalemu.
That's why he thought of repairing and reconstructing the walls of Jerusalem.
Akafikiria kuanza kufanya marekebisho ya ule ukuta wa Yerusalemu.
You are here as a child of God.
Wewe uko hapa kama mtoto wa Mungu.
Remember that God created you as a beautiful vessel.
Kumbuka Mungu alikuumba kama kifaa kizuri.
Remember that God created you for a purpose.
Mungu alikuumba kwa sababu
He tells us that he has made you in his likeness and in his image and likeness.
anasema amekuumba katika sura na mfano wake.
And therefore you are not here by mistake.
Na kwa hivyo hauko hapa tu kiasi.
Your face, the way it is, it was constructed by God.
Iko hivi kwa sababu Mungu alitengeneza iwe hivi.
And therefore, whenever there is destruction unto your body or unto your face,
Wakati wowote kuna uharibifu katika mwili wako ama sura yako,
then your beautiful is lost.
kwa hivyo ule urembo unapotea.
You will be such a person that people will not want to admire.
Utakuwa yule mtu ambaye hata watu hawatamani.
Will be such a person that people don't want to see,
Watu hawatatamani hata kukuona
because your wall has been destroyed.
kwa sababu ukuta wako umeharibiwa.
And that is the time we need to be redeemed.
Na ndio wakati huo unataka ukombozi.
That is the time we need to be restored.
Huo ndio wakati unafaa sasa ufanye ufufuo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You are the wall, you are the city of Jerusalem.
Wewe ndio mji wa Yerusalemu.
God made you beautiful.
Bwana akakufanya uwe mrembo.
God has made you powerful and wonderful and fearful made.
Bwana amekufanya uwe wa nguvu.
And the work of the devil is just to destroy your wall.
Na kazi ya shetani ni kuharibu tu ukuta.
But it is your work to stand and rebuild your wall.
Lakini ni kazi yako kusimama na kurekebisha ukuta wako.
The devil will come with a lot of things. Enemy will come with a lot of things to destroy your wall.
Adui atakuja na mambo mengi kuharibu huu ukuta.
But Your wall.
Tayari kujenga ukuta wako.
You are a symbol of God's grace.
Wewe
You are a symbol of God's grace.
ni ishara ya neema ya Mungu.
You are a symbol of God's love.
Wewe ni ishara ya upendo wa Mungu.
You are here not because you wanted.
Hauko hapa kwa sababu ulitaka.
You are here not because you loved to be here.
Hauko hapa kwa sababu ulipenda kuwa hapa.
It is a clear indication that the grace of God is still sufficient unto your life.
Inaonyesha kwamba neema ya Bwana bado inafanya kazi katika maisha yako.
And that's why He has enabled you to be here.
Na ndio maana amekujalia uwe hapa.
And that's why He has decided to redeem you.
Na ndio maana ameamua kukurejesha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are going to look at 3 points that talks about the redemption. And the first one is that God's redemption or God's restoration happens through redemption.
Tunaangalia mambo matatu ambayo ya kwanza inasema upendo.
God's restoration happens through redemption. God's restoration happens through redemption.
Urejesho wa Bwana unafanya kupitia kwa ukombozi.
Yeah. So we have many people who are repairing the walls of Jerusalem.
Kuna watu wengi ambao wanajenga ukuta wa Yerusalemu.
Nehemiah being the leader of reconstructing the walls of Jerusalem.
Nehemia akiwa kiongozi wa kuongoza vile ukuta una.
There were people who were there to help him reconstruct the walls of Jerusalem,
Kuna watu walikuwa pale walikuwa wanamsaidia kujenga ukuta wa Yerusalemu.
because the nation was to be redeemed.
Kwa sababu ilikuwa lazima mji huu ukombolewe.
Because there was a need for the people of God to go back to their normal life that God had made them to be.
Kwa sababu kulikuwa na haja watu wa Mungu warejee pale ambapo inafaa.
And therefore God had to use his people to redeem and restore his city.
Na kwa hivyo Mungu alifaa kutumia watu wake ili kufanya urejesho wa huu mji.
And therefore God wants to redeem us this morning.
Kwa hivyo leo asubuhi Bwana anataka kuturejesha tena.
God has a purpose over your life.
Bwana ana sababu na maisha yako.
And therefore whenever you are in a position of rejection,
Na kwa hivyo wakati wote uko na sababu na hii maisha ya ukombozi, Mungu hafurahishi nayo.
God is not happy with it. Whenever you are in a position of persecution,
Ukiwa katika ile hali ya kuteswa,
whenever you are in a position of discouragement, whenever you are in a position of absence,
ukiwa katika ile hali ya kushushwa moyo, ukiwa katika hali ya kukosekana unapopatwa, Bwana hafurahishi na hayo.
God is not happy. And that's why he wants to redeem us.
Na ndio maana anafaa tuletee urejesho.
He sent his only son to redeem us because he knew that we are his beloved ones.
Akamtuma mwanawe wa pekee kuja kukomboa, kwa sababu alijua sisi ni wapendwa wake, na kwa hivyo tunafaa kufanya urejesho.
And therefore we need to be redeemed. If God had different opinion towards the world, the city of Jerusalem,
Kama Bwana angekuwa na mawazo tofauti na mji wa Yerusalemu,
he could have not allowed people to repair that city.
hangeruhusu watu kuujenga tena,
He could have left it to remain in its ruins.
angeacha ibaki katika ile hali ya kuharibu.
But because God loved the city of Jerusalem, he had to appoint someone who is going to feel pity for the city,
Lakini kwa sababu Bwana aliupenda mji wa Yerusalemu, ilibidi akamchagua mtu ambaye atakayeona huruma kwa sababu ya mji huu, ambaye atalia kwa sababu ya mji huu, ili mji huu tena urejeshwe, ili mji huu tena ufanyiwe urejesho.
who is going to weep for the city, so that the city may be redeemed, so that the city may be restored. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The broken walls represent our broken lives.
Ukuta uliovunjika unaonyesha maisha yetu yaliyovunjika.
Our life have been broken.
Maisha yetu yamevunjwa.
Your marriage has broken.
Ndoa zetu zimevunjwa.
Your salvation has broken.
Wokovu wetu umevunjwa.
Your family has broken.
Familia zetu zimevunjwa.
This moment I'm here to tell you that God is there to restore or rebuild whatever that has been broken in your life.
Na leo asubuhi kwa kuambia, Bwana yuko tena kujenga tena kile ambacho kimevunjika katika maisha.
God is ready to rebuild your family.
Bwana yuko tayari kuijenga tena familia.
God is ready to rebuild your opportunities.
Bwana yuko tayari tena kujenga ile nafasi ya kutafuta.
God is ready to rebuild your work opportunities.
Bwana yuko tayari kujenga ile nafasi ya kazi.
God is there to rebuild your children.
Bwana yuko pale kujenga tena watoto wako.
God is there to rebuild your parents.
Bwana yuko pale kujenga tena wazazi wako.
God is there to rebuild your academics.
Bwana yuko pale tena kujenga masomo yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Which failures do you think that you have in life?
Ni kuanguka gani unahisi kuko ndani yako?
You have tried all your best,
Ni umejaribu sana mpaka umeshindwa,
but you are not succeeding.
lakini bado haufaulu.
I'm here to tell you that God is there to restore your failures.
Leo niko hapa kukwambia Bwana yuko hapa kurejesha ile mambo imeanguka.
God is there to restore your failures.
Bwana yuko hapa kuamsha tena kilichoanguka.
Where you have reached in life and you see that now you can no longer continue.
Mahali umefika ambapo unasema huwezi endelea tena,
You have given up with your life.
hata umekata tamaa na maisha yako, umekata tamaa na biashara yako, umekata tamaa na watoto wako.
You have given up with your business. You have given up with your children. Hear this morning that the Lord is there to restore you.
Leo Bwana yuko hapa kufanya urejesho.
The Lord was there to restore the walls of Jerusalem.
Bwana alikuwepo kufanya urejesho wa ukuta wa Yerusalemu.
And therefore he is there today to restore your life.
Kwa hivyo hii leo yuko hapa kurejesha tena maisha yako.
People may talk about you.
Watu wanaweza zungumza kukuhusu.
You may have given up with what you have been doing.
Waweza kuwa umekata tamaa na kile ambacho ulikuwa unafanya.
But I'm here to encourage you this morning.
Na leo niko hapa kutia moyo kwamba usione ni kama wewe ni bure.
Don't feel unworthy. Don't feel broken.
Usionekane umevunjika.
Don't feel that you cannot do it.
Usihisi kwamba hauwezi fanya, kwa sababu Bwana yuko pale kurejesha tena.
Because the Lord is there to restore you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What you only need is to move close to the Lord.
Unachokihitaji ni kusonga karibu na Yesu.
Move close to the Lord so that he can restore you.
Songa karibu na Bwana ili afanye kufanyia urejesho.
Jerusalem was one of the appointed city for the Lord.
Yerusalemu ilikuwa ni mji ambao ulikuwa umechaguliwa na Mungu.
And the Lord was near to Jerusalem.
Na Mungu alikuwa karibu na Yerusalemu.
The Lord was close to Jerusalem.
Bwana alikuwa karibu na Yerusalemu.
And that's why he could not allow it to continue being in its ruins.
Na ndio maana hangeachilia iendelee kubaki katika hali ya uharibifu.
What intimacy have you created with God?
Ni nini, uhusiano gani umetengeneza na Mungu?
The intimacy that you have created with God will determine if he's going to be with you.
Uhusiano ambao umetengeneza na Mungu utaamua kama Mungu atakuwa karibu na wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Have you stood with the word of God?
Umesimama na neno la Mungu.
Have you stood with prayers
Umesimama na maombi
to the extent that when there is anything that is happening in your life,
kwa kiwango ambacho kama kuna jambo linafanyika ndani ya maisha yako, Bwana yuweza lia.
the Lord will cry? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The intimacy that Jesus had built with his people
Uhusiano ambao Mungu alikuwa ametengeneza na watu wake
could make him to sacrifice his life.
ulifanya hadi akatoa maisha yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The intimacy that Jesus had created with Lazarus
Uhusiano ambao Mungu alikuwa ametengeneza na Lazaro ilifanya alie katika matanga yake.
made him to cry at his death. So the intimacy that you have created with Jesus will make him to weep at your failure, will make him to weep at your fall.
Kwa hivyo uhusiano ambao umetengeneza na Yesu Kristo itafanya ualie kwa sababu ya kuanguka kwako. Itafanya ualie kwa sababu ya kuanguka kwako.
And that is the time where redemption will come.
Na ndio maana urejesho utakujia sasa.
He says that he's looking for someone
Anasema kwamba anamtafuta mtu
who will stand on the gap because of the city of Jerusalem,
atakayesimama katika pengo la Yerusalemu
because of the city that the love that he has towards Jerusalem.
kwa sababu ya upendo alio nao kwa sababu ya mji huo.
It will take God a sacrifice. It will take God a sacrifice.
Itafanya kutoa mwili uhai wake.
It will take God a sacrifice
Itafanya Bwana kutoa mwili wake, kutoa sadaka
to save your life if he has good intimacy with you.
ili kuokoa maisha yako. Kama uko na uhusiano mzuri na Mungu.
A good example is just that when you have a good intimacy or relationship with your brother or your sister,
Mfano mzuri ni ukiwa na uhusiano mwema na ndugu ama dada yako,
and when one of them goes astray, you will feel hard to lose them.
na mmoja anapopotea, utahisi uzito sana kuwapoteza.
There are some people you don't feel like losing them in your life
Kuna watu wengine hata wakitoka maishani mwako haujali,
because of the intimacy that you have created with them, because of the bonds that you have created with them.
kwa sababu ya uhusiano ulio nao, kwa sababu ya ile msingi mlio nayo.
And therefore, when you create a good relationship or good intimacy with God,
Kwa hivyo unapoweka uhusiano mzuri na Mungu,
no matter how you fall down,
ingawa hata utakapoanguka,
He will make sure he will make sure he has restored you.
atahakikisha kwamba anakurejesha.
He will take someone to restore you.
Atachukua mtu ili aje akurejeshe.
He may use himself to make sure he has restored you.
Yuwaweza hata jitumia yeye mwenyewe akuja kurejesha.
The love that God had towards his servant Paul,
Ile upendo aliyokuwa nayo kwa mtumishi wake Paulo,
he could not allow him to Perishing.
Hangeendelea kuacha tu huyu mtumishi Paulo aendelee kupotea.
He could not allow him to continue persecuting him.
Hangeruhusu aendelee kuwatesa Wakristo.
He could not allow him to continue rejecting his word.
Hangeruhusu watu waendelee kukataa neno lake.
And that's why he came in for his life.
Na ndio maana alikujia maisha yake.
God is coming in for your life.
Bwana anakujia maisha yako.
God is coming in for your life.
Bwana anakuja kwa sababu ya maisha yako.
Don't feel broken.
Usihisi yuko pale kufanya ukombozi.
The Lord is there to redeem you.
Yesu yuko pale ukombozi.
God can use the most expensive vessel to restore you
Bwana anaweza tumia ile ukombozi ambao ni wa hali ya juu, bei ya juu sana,
because of the love that he has towards you.
kwa sababu ya upendo alio nao kwako.
And that's why our second point is God restoration is through a vessel.
Na ndio maana tunarudi kwa ile point yetu ya pili inayosema ukombozi ni kupitia kwa chombo.
You find out that in Nehemiah chapter 3,
Unapata kwamba katika Nehemia 3
there are many people who are repairing the walls of Jerusalem.
kuna watu kadhaa waliokuwa wanafanya marekebisho.
There are many people who are restoring the gates of Jerusalem.
Watu wengi walikuwa wanafanya marekebisho ile lango kuu.
We had priests that who were used there to rebuild the walls and the gates of Jerusalem.
Kulikuwa na makuhani ambao walitumika kujenga hiyo ukuta na ile lango kuu,
Because there is a need for the vessel for restoration.
kwa sababu kuna haja ya chombo kwa sababu ya huu mji.
Jesus is used as a vessel for our redemption.
Yesu anatumika kama chombo cha urejesho.
Jesus is used as a weapon for our restoration.
Yesu anatumika kama kifaa cha kufanyia urejesho,
Because of the love that God has towards us,
kwa sababu ya upendo ambao Mungu alikuwa nao juu kwetu.
he was ready to give his only son
Alikuwa tayari kumpeana mwanao pekee
so that he can be used as the vessel of redemption, our redemption.
ili atumike kama chombo cha kufanyia urejesho.
And therefore your life is so precious before God.
Kwa sababu hiyo maisha yako ni muhimu sana.
Your life is so beautiful before God.
Maisha yako ni mazuri sana.
And that's why God must use something that is most precious to restore you.
Na ndio maana Mungu aweza tumia kifaa ambacho ni cha dhamana sana kufanya urejesho.
Nehemiah had to sacrifice to eat.
Nehemia alitoa sadaka.
Nehemiah had to weep
Nehemia alilia
because of the walls of Jerusalem.
kwa sababu ya ukuta huu wa Yerusalemu,
Because the beautiful city has been destroyed.
kwa sababu mji mzuri umeharibiwa.
Nehemiah being a leader of the people who are rebuilding the walls of Jerusalem,
Nehemia alikuwa kiongozi ya wale watu waliokuwa wanafanya marekebisho ya ukuta,
because God wanted to use him as a vessel.
kwa sababu Mungu anataka kumtumia kama chombo.
God restores the vessel. God restores people that he loves.
Bwana anawarejesha watu wale ambao wanawapenda.
God restores people that he cares for.
Bwana anarejesha wale ambao wanawapenda.
God restores people that he knows that belongs to him.
Bwana anarejesha wale anajua kwamba ni wake.
And therefore, when you belong to the Lord, he is going to make sure he restores you.
Na kwa hivyo unapokuwa wa Mungu, atahakikisha anakufanyia urejesho.
The love that God had towards the children of Israel
Ile upendo aliokuwa nao kwa Wanaisraeli
had to force him to approach Moses
ilimlazimisha kumchagua Musa
so that he can go and restore them.
ili aende awarejeshe,
So that he can go and restore them.
ili aende afanyie urejesho,
Because the Lord had seen the cries of his people.
kwa sababu Bwana aliona malio yao,
Because the Lord had seen the persecutions of his people.
Bwana aliona mateso ya watoto wa Israeli.
Because the Lord had seen the difficulty that his people were going through.
Bwana alikuwa ameona yale mateso wanaopitia.
And therefore he had to shake someone.
Ilibidi achukue mtu,
Despite Moses was trying to refuse,
ingawa Musa alijaribu kukataa.
the Lord was like, no, my people must be saved.
Bwana alisema hapana, watoto wangu lazima warejeshe.
My people have cried enough.
Watoto wangu wamelia ya kutosha.
You are here, you have cried enough because of your marriage.
Uko hapa umelia sana kwa sababu ya ndoa yako.
You are here, you have cried enough because of your family.
Uko hapa umelia sana kwa sababu ya familia yako.
You are here, you have cried enough because of your church.
Umelia sana kwa sababu ya kanisa lako.
You are here, you have cried enough because of your country.
Umelia sana kwa sababu ya nchi yako.
The Lord is there to restore us through someone.
Bwana yuko pale kuturejesha kupitia mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Why can't you be a vessel to restore this church?
Mbona usiwe chombo cha kufanya urejesho?
Why can't you be a vessel to restore your family?
Mbona usikuwe chombo cha kufanya urejesho katika familia?
Why can't you be a vessel to restore this community?
Mbona usikuwe chombo cha kufanya urejesho hii kwa jamii?
You are the appointed vessel of God.
Wewe ni chombo cha Mungu.
You are a precious appointed vessel of God that you can be used to restore God's people.
Wewe ni chombo cha dhamana ambacho kimechaguliwa na Mungu, ambacho unaweza tumiwa kurejesha watu wa Mungu.
There is someone out there who is suffering.
Kuna mtu pale nje ateseka,
He is looking for someone who is going to restore them.
anamtafuta mtu ambaye atamrejesha.
He is looking for someone Who will stand on the gap so that he may save his people.
Anamtafuta Atakayesimama katika pengo ili aokoe watu wake.
The Lord loves his people.
Bwana anapenda watu wake.
The Lord is in need of his people.
Bwana anahitaji watu wake.
Remember that your body comes from God.
Kumbuka kwamba mwili wako watoka kwa Mungu.
Your breath came from God.
Mawazo yako yatoka kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is something interesting that I just came to realize.
Hiki ni kitu cha maana ambacho nimekuja kugundua
That everything that came from this earth
kwamba kila kitu ambacho kilikuja katika ulimwengu huu itabakia tu hapa ulimwengu.
will end up on this earth. Whatever that was created on this earth
Kilichoumbwa hapa ardhini kitabakia tu hapa ulimwengu.
will end up on this earth. But whatever came from the Lord, it will go back to the Lord.
Lakini kile kilitoka kwa Bwana kitarudi kwa Bwana.
Your flesh was created by this soil.
Mwili wako ulitengenezwa hapa katika, utabaki hapa ulimwengu.
It will remain on this earth. But your breath came from the Lord.
Lakini hewa yako ilitoka juu.
That's why the Bible tells us that the Lord, after creating human,
Na ndio maana Biblia inasema baada ya Mungu kuumba mtu
he had to breathe in him before he became being.
alipumua ndani yake ili awe mtu sasa.
So human being is made up of human and being,
Kwa hivyo mtu ametengenezwa kutoka kwa,
whereby human will remain on this earth,
ambapo mwanadamu atabaki hapa,
but being will go to heaven.
lakini ile being nafsi. Amen, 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 amen.
Hallelujah. Hallelujah. You will not remain on this earth.
Hautabaki hapa ulimwengu,
You will go back to the Father.
utaenda kwa Baba.
You are the breath of the Father.
Wewe ndiyo nafsi ya Baba, wewe ndiyo nafsi ya Mungu.
You are the breath of God. Therefore, this flesh is carrying God.
Kwa hivyo mwili huu unabeba tu nafsi ya Mungu.
And therefore, God will try all his way to sacrifice himself to save his breath.
Na kwa hivyo Mungu atafanya lile lolote lile, atoe hadi sadaka kwa sababu ya huu nafsi yake.
Na ndiposa aliona ya kwamba yeye mwenyewe aliposhindwa,
He saw after being defeated,
he decided to bring the rules.
akaamua kuvunja sheria.
He decided to bring the rules.
Akavunja sheria, akaleta
And those were the laws of Moses.
na hiyo ndiyo ilikuwa sheria ya Musa.
But still they could not work.
Lakini bado hazingefanya kazi.
Still they could not work.
Bado hazingefanya kazi.
He decided that no matter how precious he is,
Wakaamua, ingawa maisha ni muhimu sana,
no matter how precious he is,
hata ingawa ni muhimu sana,
he is going for his people.
anaendea watu wake.
He is going for his people.
Anaendea watu.
No matter how precious he is, he is going for his people.
Anaendea watu wake.
God will not allow to lose you.
Bwana hataruhusu upotee.
If God could have thought of losing someone,
Kama angefikiria mtu kupotea,
then dunia ingekuwa imeisha.
then the world could be happy.
But because he's looking for that person
Lakini kwa sababu anamtafuta yule mtu ambaye anataka kutumia,
whom we want to use, is when we are still here.
ndio maana tuko hapa bado.
And that's why his grace is still speaking for us.
Na ndio maana neema yake bado inazungumza.
And therefore we have people in our life
Na kwa hivyo tuko na watu katika maisha yetu
who need to hold your hand in time of trouble.
ambao wanafaa kukushika wakati wa shida.
That's why you have church with you, to hold your hand in time of trouble.
Ndio maana uko na kanisa na wewe ikushike mkono wakati mgumu.
That's why you have leaders with you, to hold your hand in time of trouble, to hold your hand at the time of fall.
Uko na viongozi kukushika mkono wakati wa ugumu, kukushika wakati unaanguka.
That's why you have your pastor to pray for you, to teach you the word of God, to bring you into God's direction, to raise you up at the time of fall.
Uko na mchungaji akuombee, akufunze neno, akulete upande wa Mwenyezi Mungu, akuinue wakati unateleza kuanguka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A blind cannot lead a blind.
Kipofu hawezi muinua kipofu,
And that's why a blind needs a person with a vision.
na ndio maana yule kipofu anataka yule anayeona.
As last week someone was about vision, as the book of Nehemiah is concerned.
Injili ya Jumapili iliyopita ilikuwa inazungumzia maono.
You need someone with a vision
Unataka mtu aliye na maono
to lift you up when you are down, to direct you when you need direction.
akuinue wakati uko chini, akuelekeze unapohitaji kuelekezwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You alone, you cannot make it.
Kwa nguvu zako hauwezi, wewe peke yako hauwezi.
You alone, you cannot move. You need Nehemiah to stand on the gap.
Unahitaji Nehemia asimame katika pengo.
You need Nehemiah to lead the vision.
Unahitaji Nehemia alete maono.
You need Nehemiah to pray for you.
Unahitaji Nehemia akuombee.
You need that friend to stand on your gap so that you can stand.
Unahitaji rafiki yako kusimama katika pengo ili uweze kusimama tena.
God himself could not come.
Mungu mwenyewe hangekuja.
That's why he had to use his Only Son to redeem us.
Akatumia mwanawe kufanya urejesho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We need to be redeemed.
Tunafaa kurejeshwa.
And therefore it is about us accepting to be redeemed.
Na ni kwamba tunafaa sisi wenyewe kwanza tukubali.
Akasema ya kwamba for whoever believes in me
Akasema kwamba yule atakayeniamini mimi hataangamia, bali atakuwa na uzima wa milele.
will not perish but have everlasting life. And therefore, have you accepted to be redeemed?
Kweli umekubali kukombolewa?
Have you accepted to be restored?
Umekubali kurejeshwa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiweke mioyo migumu.
Amen.
Let's give ourselves so that we can be redeemed.
Tujipeane sisi wenyewe ili tufanyiwe urejesho.
Let's give ourselves so that we can be restored.
Tujipeane sisi wenyewe ili tufanyiwe urejesho.
Open up your hearts.
Fungua moyo wako.
The Lord is knocking at your door because He wants to restore your life.
Bwana yuwabisha katika mlango wako. Anataka kufanyia urejesho maisha yako.
Because He wants to renew your life.
Anataka kuonyesha maisha yako.
Kwa sababu anataka kuiokoa jamii yako.
Amen.
He needs you to stand up firm.
Anataka usimame.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
God is good all the time.
Amen.
God has a purpose over your life.
Bwana ana sababu na maisha yako.
He could have not sent his only son
Hangetuma mwanawe wa kipekee kama hana sababu na maisha yako.
without a purpose he has for you. He tells us that he knew you before you were formed in your mother's womb.
Anatuambia kwamba alitujua hata kabla hatujatengenezwa katika tumbo la mama na akakuweka
And he set you apart because of the purpose that he has towards your life.
kwa sababu ya sababu aliyokuwa nayo na maisha yako.
And that's why we finish with God's restoration is for a purpose.
Na ndio maana ninatulete kwa ile pointi ya tatu ya kwamba urejesho wa Mungu iko na sababu.
God's restoration is for a purpose.
Ukombozi wa Mungu uko na sababu.
God will not restore you for nothing.
Bwana hata kurejesha kwa pasipo na sababu.
God knew that Paul had to write in the book, Gospel. God knew that Paul had to write the books of Paul in the New Testament.
Amen.
That's why he had to restore him.
Na ndio maana alikuwa na haja ya kukurejesha.
Alijua ya kwamba Paulo alihitaji kuandika vitabu za Paulo in the New Testament.
He knew that Paul had an assignment of writing the books in the New Testament.
And that's why he had to redeem him.
Na ndio maana alimkomboa.
God knew that your life is so precious.
Bwana anajua kwamba maisha yako ni muhimu.
And that's why he had to save you.
Na ndio maana alikuokoa.
That's why he had to redeem you.
Ndio maana alikurejesha.
God knew that the city of Jerusalem belonged to him.
Bwana alijua kwamba ukuta wa Yerusalemu ni wake.
And that's why he's setting apart all these people, all the priests, so that they can rebuild the walls of Jerusalem.
Na ndio maana anaweka nafasi hawa watu wote, hawa wa makuhani, ili tena waujenge ukuta wa Yerusalemu,
Because they how precious they are.
kwa sababu ilikuwa ya dhamana sana, kwa sababu ya maono ambayo walibeba,
Because of the vision they are carrying. Because of the purpose of God they are carrying.
kwa ile sababu ambayo walikuwa wamebeba.
And therefore God will only restore you.
Na hivyo Bwana atakurejesha tu
Because he knows that you are carrying a purpose.
akijua kwamba una malengo, akijua kwamba umebeba maono,
Because he knows that you are carrying a vision. Because he knows that you are carrying someone's life.
akijua kwamba umebeba maisha ya mtu.
Your redemption is to save someone.
Urejesho wako ni kuokoa mtu.
Your redemption is to heal someone. Your redemption is to make someone stand.
Urejesho wako ni kusaidia mtu.
And therefore, if someone is falling because of you, then you are going against the purpose of God in your life.
Urejesho wako ni kufanya mtu awe. Kwa hivyo mtu anapoanguka kwa sababu yako, unaenda kinyume na matakwa ya Mungu.
He tells us that he set you apart
Anasema kwamba akatuweka kando
and sent you to be the prophet of the nation.
na kukutuma kuwa nabii katika mataifa, kuwa nabii wa mataifa.
To be a prophet of the nation. God is setting you as a prophet of the nation because he wants you to go and heal those people.
Bwana anakutuma kama nabii wa mataifa kwa sababu anataka uende ukawaponye hao watu, uende uwarejeshe hao watu.
Because he wants you to go and restore those people. If Nehemiah could have just heard that the walls of Jerusalem have been broken
Kama Nehemia angesikia tu kwamba ukuta umeangushwa na anyamaze tu,
and keep quiet, then the walls of Jerusalem could have not been rebuilt.
ukuta huo haungejengwa tena.
But he took him to make difficult decisions.
Lakini ilibidi achukue uamuzi,
It took him to make some of the difficult decisions
ilimfanya achukue uamuzi mgumu
so that God's people can be restored.
ili hawa watu warejeshwe.
This morning,
Asubuhi ya leo
we have been set apart.
tumewekwa kando.
Your life can restore someone.
Maisha yako yaweza rejesha mtu.
Your restoration Can make someone be restored.
Ukombozi wako Inaweza fanya mtu akombolewe.
Your salvation means that you have been set apart.
Wokovu wako inamaanisha kwamba umewekwa mahali.
We are not much different from those outside there.
Hatuko na utofauti sana na wale walio kule nje,
But because God has a purpose for you,
lakini kwa sababu Bwana ana makusudi na wewe, amekuweka kando, amekuweka kando.
He has set you apart. He has set you apart. Rebuilding the walls of Jerusalem was to set them away from their enemies.
Kujenga tena ukuta wa Yerusalemu ilimaanisha unaofanya tena kando na wale maadui.
It was speaking protection for them.
Ilikuwa ni kufanya ulinzi kwa hao watu.
Your being here is a protection for someone.
Kuwepo kwako hapa ni ulinzi kwa mtu mwingine.
Your salvation should be a protection for someone.
Wokovu wako uwe ni ulinzi kwa mtu mwingine.
If you have a friend who cannot protect you, then you don't have a friend.
Kama una rafiki ambaye hawezi kukulinda, huyo si rafiki.
If you have a church that cannot protect you, then you don't have a church.
Uko na kanisa ambalo haliwezi kukulinda, basi hilo si kanisa.
If you have your leaders that cannot protect you, then you don't have leaders.
Kama viongozi hawawezi kukulinda, basi hao si viongozi.
God knew that Nehemiah will protect his people.
Bwana alijua kwamba Nehemia atawatunza watu wake,
And that's why he had to send them.
na ndiyo maana anamtuma.
You have been sent to protect someone.
Umetumwa hapa ili kuwatunza watu fulani.
You have been sent to protect a life.
Umetumwa hapa kutunza maisha ya mtu.
You have been sent to protect a soul.
Umetumwa hapa kutunza moyo wa mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Whatever that God is rebuilding is for a purpose of protection.
Chochote kile Bwana yuwajenga kina sababu.
Whatever that the Lord is building is for a purpose of dignity.
Kile ambacho Bwana anajenga ni kwa sababu. Amen.
Whatever that the Lord has restored or is rebuilding is for the purpose of establishing his kingdom.
Kile ambacho Bwana yuwajenga ama yarejesha ni kwa sababu ya kufanya kuimarisha ufalme wa Mungu.
And therefore, what are you doing to reestablish the kingdom of God?
Na kwa hivyo ni nini unafanya cha kuimarisha ufalme wa Mungu?
What are you doing to reestablish the body of Christ?
Ni nini unachofanya kinachoonyesha ujenzi wa mwili wa Kristo?
What are you doing that when the Lord looks at you, he says that indeed I have found one?
Ni nini unachofanya ambapo Bwana anapokuangalia anasema kweli nimepata? Na
Be ready to accomplish the purpose of God in your life.
kuwa tayari kuhakikisha kwamba makusudi ya Kristo inatimia katika maisha yako.
Be ready to be sent where God wants you to go.
Kuwa tayari kutumwa mahali ambapo Kristo anataka uende.
How many of us here that when the Lord said that I am sending you to one of the most difficult nations, you are going?
Wangapi wetu hapo ambapo Mungu akisema anawatuma katika taifa ambalo ni gumu waweza amka na
Because you have been set aside to set that nation.
kwa sababu umewekwa kando kwa makusudi ya hii.
Because you have been set aside to set free that nation.
Kwa sababu umewekwa kando kwa sababu ya kufanya kuleta uhuru katika hilo taifa.
There is one pastor from Haiti.
Kuna mchungaji mmoja kule Haiti.
As you know that Haiti is one of the poorest nations.
Si mnajua Haiti ndiyo nchi maskini.
And Haiti is one of the most difficult nations to be
Na Haiti ni taifa ambalo ni gumu sana kukaa kule.
as compared to South Sudan.
Hata heri South Sudan.
But this man of God is there striving to set Haiti free.
Lakini kuna mtumishi mmoja huyu wa Mungu anajaribu kuweka huru hii nchi ya Haiti.
Why? Because he feels that God's purpose is to be there.
Kwa sababu anahisi kwamba uwepo wa Mungu unafaa kuwa pale.
He feels that God's purpose for him is not to be at the comfort place.
Anahisi kwamba makusudi ya Mungu na yeye ni si kukaa mahali ambapo ni pazuri.
Sometimes God's purpose in your life is not to be at your comfort zone.
Wakati mwingine sababu ya Mungu kukuchagua si ya kukuweka kukaa mahali ambapo pametulia tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God restores you for a purpose.
Bwana anakurejesha kwa sababu.
And therefore, are you ready to accomplish the purpose of God?
Na kwa hiyo uko tayari kweli kufanya makusudi ya Mungu?
Are you ready to serve God the way He wants?
Uko tayari kumtumikia Mungu vile anataka?
Are you ready to bring impact into the kingdom of God?
Uko tayari kufanya kitu katika uwepo wa Mungu?
Are you ready to rebuild the broken hearts in your life?
Uko tayari kujenga tena, kufanya marekebisho ya mioyo?
Some people are entrusting you because they know that you are there to serve the purpose of God in their lives.
Kuna watu wengine wanakutegemea kwa sababu wanajua wewe Uko na makusudi ya Mungu,
But instead of rebuilding them, you are breaking them more.
lakini badala ya kurekebisha wewe unavunja zaidi.
Then you are not accomplishing the purpose of God in their lives.
Hivyo haufanyi makusudi ya Mungu ndani ya maisha yao.
These people were ready to stand and restore and rebuild, repair the walls of Jerusalem
Hao watu walikuwa tayari kufanya marekebisho ukuta wa Yerusalemu kwa sababu waliuhitaji.
because it needed them. And therefore, whoever God sets apart for you,
Na kwa hivyo ile ambayo Bwana amekuweka kando,
God knows that he or she needs you.
Bwana anajua ya kwamba anakuhitaji wewe, na kwa sababu wa hiyo anakuhitaji,
And if they need you, do as what the Lord needs for you to do unto their lives.
fanya kile ambacho Bwana anataka ufanye katika maisha yao.
When you find someone who has fallen down, no matter the kind of situation that he is in,
Ukimpata yule aliyeanguka, haijalishi hali aliyomo,
be ready to hold his hand and lift him up.
uwe tayari kumshika mkono na umuinue tena.
That is the purpose of God in your life.
Haya ndiyo makusudi ya Mungu kwa maisha yetu.
God did not bring you in the world for nothing.
Bwana hakukuleta tu duniani pasipo sababu.
He brought you because he knew that there is a nation that you need to serve.
Alijua kwamba kuna taifa ambalo unafaa kukuokoa.
And therefore, as we cry that the nation of Kenya is in destruction,
Na kwa hivyo tunapolia kwamba nchi ya Kenya iko katika uharibifu, wewe unachukua nafasi gani kama mtumishi wa Mungu?
which part are you playing as a servant of God? Which part are you playing as an appointed son of God?
Ni sehemu gani ambayo wewe unafanya kama wa Bwana?
If we can have more than 100 Nehemiahs in our nation,
Kama tuweza kuwa na Nehemia 100,
then our nation will not be in ruin.
au nchi yetu haitakuwa katika uharibifu.
Our nation will not be in ruin.
Taifa letu halitakuwa katika uharibifu.
If we have 100 people like Nehemiah,
Tutakapokuwa na watu 100 kama Nehemia,
then our nation will not be in poverty.
taifa letu halitakuwa katika umaskini.
If we had 100 people like Nehemiah,
Tunapokuwa na watu 100 kama Nehemia,
then people will not commit murder in our nation.
hatutakuwa na watu ambao watajinyonga.
Then people will not abort in our nation.
Watu hawatajinyonga katika taifa,
But it is happening because we have lacked Nehemiah in the house.
lakini inafanyika kwa sababu hatuna manehemia,
We have lacked Nehemiah in the house.
hatuna Nehemia katika nyumba.
Rise up as Nehemiah.
Simama kama Nehemia,
Arise and shine upon the nation.
simama na uangaze kwa mataifa.
We have been made to be the light of the nation.
Tumefanywa kuwa mwanga wa mataifa.
Nehemiah was made to stand and shine
Nehemia alisimama na akaangaza kwa sababu ya mji wa Yerusalemu.
for the city of Jerusalem. God needed to restore Jerusalem.
Bwana alihitaji kurejesha Yerusalemu.
No, God needed to restore the beauty of Jerusalem.
Bwana alihitaji kurejesha uzuri wa Yerusalemu.
When God needs to restore the beauty of your family,
Bwana anapotaka kufanya urejesho wa familia yako,
when God needs to restore the beauty of your community,
Bwana anahitaji kurejesha jamii.
He is going to appoint you for you to serve His purpose.
Atakuchagua wewe ili wewe ufanye makusudi yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
As we are coming to an end,
Tunapomalizia,
know that you have been called for a purpose.
ujue kwamba umeitwa kwa makusudi.
Know that you have been called for a purpose.
Ujue kwamba umeitwa kwa makusudi.
Know that God is going to restore us through His redemption.
Ujue kwamba Bwana amekutumika kama mrejeshi.
Know that God is going to use you as a vessel for redemption.
Bwana anaenda kukutumia kama urejesho.
And know that God is going to restore you for His purpose.
Bwana anaenda kukurejesha kwa sababu ya makusudi yake.
And therefore, no matter what happens in your life,
Haijalishi kile kitafanyika maishani mwako, usikate tamaa.
don't give up. No matter what happens in your life, don't give up.
Haijalishi kile kinafanyika, usikate tamaa.
The decision that you made, the decision that you made to carry the cross of Christ, it is the decision that you should not turn back.
Yale maono ambayo ulitengeneza, uamuzi ulioufanya kubeba msalaba wa Kristo, huo ndio uamuzi ambao hauwezi rudi nyuma.
It's the decision that you should not think of going back.
Usifikirie kurudi nyuma.
No matter what happens in your life, you have made a clear decision that you are there for the body of Christ.
Haijalishi kitakachofanyika. Ulifanya uamuzi mwema kwamba uko pale kwa sababu ya mwili wa Kristo.
God is looking for someone who is going to stand on his shoulder, who is going to stand and say that I will not go back, no matter what happens, even if the walls are destroyed, I will not turn back.
Bwana anamtafuta mtu atakayesimama katika pengo, atakayesimama aseme sitarudi nyuma, kitafanyika. Hata ukuta unapoangushwa sitarudi nyuma,
Instead, I will stand to rebuild the walls, because the Lord has set me aside, because the Lord has appointed me, because the Lord wants to use me to redeem his people.
nitaendelea jenga ukuta tena, kwa sababu Bwana amenitumaisha, Bwana amenichagua, Bwana amenichagua kufanya urejesho watu wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is this song that says,
Kuna huu wimbo unasema,
As the praise and worshipers come,
Wanasifa wanapokuja,
I have decided to follow Jesus.
nimeamua kumfuata Kristo.
No turning back.
Hakuna kurudi nyuma, hakuna kurudi nyuma.
No turning back. I will give you a brief story of that person.
Ndawapatia hadithi fupi kwa huyo mtu.